Kuna ile ambayo jukumu ambayo inatakana tufanye kama wazazi, kwa sababu vile tunavyotembea hapa nje tunaona absenteeism iko juu sana. Absenteeism iko juu, watoto wanajengewa madarasa mpya kama haya, lakini watoto wanakaa nyumbani kwa sababu mzazi haujafanya jukumu lako kama mzazi. Nataka tu niwasihi wazazi ya kwamba tuhakikishe watoto wako shuleni. Kama ni lunch program, sasa hizi kuna maharakwe, leteni maharakwe shuleni, watoto waketi shuleni.
Mwaka huu tulishindwa kuadmit watoto katika madarasa ya 1 up to 3 na vile vile ECD. Na sababu ilikuwa majengo yetu yalikuwa katika hali mbaya. Mzazi yeyote aliyekuja akiangalia yale majengo aliamua kurudi na mtoto wake kwa sababu hakuwa na trust kwa majengo yetu. Lakini mheshimiwa, tunataka kusema ya kwamba kwa sababu leo umetimiza yale uliotuahidi, tunajua population ya hapa itaongezeka na najua mambo mengine yanaendelea kuja.
Chukua fursa hii kumshukuru mheshimiwa wetu wa kipekee kwa kuchukua fursa kutupatia nafasi ya kuja kwa hii shule na hata kutupatia jengo la ghorofa. Kwa hivyo sisi kama wazazi pamoja na walimu tumefurahi sana, tunasema ni asanti. Mungu amani azidi kumbariki katika kazi zake, anapoondoka, anaporudi, Mungu amani azidi kuwa pamoja naye. We are so much grateful and so much appreciative to the CDF for the work they have done for us.
Early this year tulikuwa hapa na tukaahidi ya kwamba tutarudi hapa Ondoti kujenga madarasa tatu, na Mswahili anasema ahadi nini na dawa ya deni kufanya nini? Sisi tumekuja hapa na contractor kuanzisha rasmi ujenzi wa madarasa tatu hapa Ondoti Primary School, na nimeambia contractor hii madarasa ambayo tunajenga lazima ziishe chini ya miezi 3 ili watoto wetu wakienda kufanya mtihani grade 9 waweze kufanya kwa these new classrooms ambazo tunajenga siku ya leo. Sawa sawa. Cha pili pia tumekuja hapa Misemwa pia kuanzisha ujenzi wa ghorofa mpya hapa Misemwa Primary School ambayo inaenda kucost 18 million pesa ya mwananchi wa Webuye East. And so sisi pia tumeambia contractor huyo lazima a make sure asukume haraka haraka ili hiyo jengo pia iweze kuisha. And I've told all these contractors that watu wa mkono, watu ambao watafanya kwa hizi miradi lazima wakuwe watu wa Webuye East na wakuwe watu wa Misemwa ndio wafanye hiyo kazi. Cha tatu pia tumesema ya kwamba leo kwa jumla Webuye East tunatoa shilingi milioni 79.5 ambayo inaenda kwa mashule tofauti tofauti katika Webuye East kujenga madarasa, kujenga mashule. And I've told our principals and head teachers, tunapojenga mashule lazima pia hao tuone results. Lazima our development and our transformation agenda must translate into results of our schools and of our institutions katika Webuye East. Serikali imesema ya kwamba hakuna mtoto ambaye alibakisha certificate yake kwa shule ataambiwa alipe kitu ndiye apate certificate. Ndio tumeambia our principals ya kwamba that is a government directive and they must comply, ili wale watoto ambao waliacha certificates katika mashule zetu wapate certificate, waende college, waende university, hata wengine waende kutafuta kazi. Sawa sawa. And will not accept any principal who will go against that particular directive within Webuye East. Watu wachukue certificate zao waende wasome, ili baada ya investor tukuwe na jeshi ya kutosha ambayo ita take over from investor.